Na wakiniletea dharau mimi napiga chini. Ushanaelewa vizuri. So mimi sijazaliwa na Wasafi. Ya kuitwa kwenye show unakuwa makapi. Sasa ile show kama ya Fiesta pale uwanja wa Taifa, Harmonize na Alikiba wakagombana. Alikiba anamwambia oya aanze kuimba Harmonize. Harmonize naye asema Simbi aanze. Yaani wanashindania nani aanze.
Alikiba.
Hiyo yote inatengenezwa nao majizi, na ndio maana watoto kuja kufa kwenye muziki ni rahisi sana, kwa sababu wanapigania vitu vya kijinga. Ni lazima Harmonize amheshimu Alikiba kama msanii unajielewa. Ni lazima Mbosso aniheshimu mimi. Waandaji wa Fiesta na waandaji sio wa muziki mnene, kaulizeni, tunaomba mkataba wa Billnass, tunaomba mkataba wa Nandy, tunaomba mkataba wa Matonya, tunaomba wale. Hawana mkataba, hawana, kwa sababu ni dictatorship. Mtu akiambiwa ni 500,000 ni 500,000. Kwa hiyo hawa wasanii ambao mimi nawaona kabisa kwamba wanaenda kuangukia pua, haya majizi Clouds wao msanii wao ni Alikiba, sawa? EFM msanii wao ni Harmonize. Hivi mnalijua vizuri eh?
Ndio.
Unajua EFM msanii wao,
Harmonize.
WCB msanii wao
Diamond.
Sasa hawa ndio wataendelea, kwa sababu mipango ya majizi ameshasema hawa ndio
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, tafsiri ni chocho ya jicho la uswazi ambayo huwa tunapenya kwa ajili ya kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania, au sio? Sio mara ya kwanza ambayo tumekutana hapa na Konki Master, na leo ni time nyingine ambayo tunakutana na Mamba Bro. Uko poa?
Mamba, Dudu Baya, oili chafu, wezi oili chafu kuichafua itakuchafua. We live your life. Sasa hivi tuna jina jipya inaitwa Mbabe wa Vita, kichaa msema ukweli. Mbabe wa Vita kwa sababu wameiba Instagram yetu, wakizani wanazima harakati za msema ukweli. Kumbe sasa hivi tuna page nyingine ya Instagram ambayo ni Dudubaya_mamba_oil chafu. So we live your life man. Na Mamba attitude hatujawahi kushindwa kwa sababu in God we trust, na ndio maana ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na ndio hizi tatu. Konki, Konki, Konki Master. Yeah.
Kichaa msema ukweli, wakaona majizi sasa wampunguze Konki wachukue akaunti. Kwanza mimi niliona kile kitu siku ya kwanza, ya pili nilikuwa na mshikaji wangu nikamwambia, bwana, mbona akaunti ya brother kama sioni imekuwaje? Nadhani nilikucheki pia bro. Imekuwaje bro? Kaniambia wamepita nayo. Binafsi ulivyoamka asubuhi akaunti yako nicheki huioni, ulijisikiaje?
Na kwanza ilikuwa kama saa 7:30 hivi, nikaona siwezi kupost kitu chochote kwa sababu huwaga na post hadi usiku. Sasa baadaye nikalala, nikaamka, baadaye nikaongea na watu wangu na nini, nikakuta ile ngoma imeshahakiwa, au sio? Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tusharipoti Instagram makao makuu. Kwa hiyo muda wote itarejea, lakini pia najua ambaye yuko na akaunti yangu ametumwa na majizi ambao wapo kwa ajili ya kunizimisha mimi. Anaitwa Fortunatus Sailili Kumalija. Fortunatus Sailili Kumalija amezaliwa tarehe 6 mwezi wa kwanza 1985. So watch your back homie. Umeingia kwenye mto ukujua kama kuna mamba.
We live our life.
Mambas ndio mambas. Utairudisha tu na siku mamba cha kutia meno ndio utajua we ndo mdukuzi namba 1 katika taifa hili. So tuko nyuma yako, watch your back. Fortunatus Sailili Kumalija, tuko nyuma yako.
Brother, umekuwa ni mwanaharakati fulani hivi ambaye mara nyingi kama hivyo ambavyo tunasema umekuwa msema ukweli. Unahisi wale watu ambao umekuwa ukiwataja kwenye mambo mbalimbali ndio ambao wamesimama mbele kupoteza kwenye akaunti yako ya Instagram?
Ya mimi na vita vingi sana, na vita vingi sana. Naweza hata kwa mfano kama unavyoona Wasafi Fest hivyo, niko na kina Diamond, Wasafi Media pale. Kuna watu kibao mle ndani wananunuliwa.
Ma DJ watangazaji wasipige ngoma zangu, au sometimes nisiwepo kwenye Wasafi Festival. Kwa sababu ni nini? Maadui zangu Clouds na wengi na wengi na wengi waliwaaminisha watu tulishamaliza, yu kashafulia anauza dagaa Mwanza sijui nini na nini, ushanielewa vizuri. Hata nikitafutwa na mapromota Ulaya Marekani nasema huyu teja sijui nini, ushanielewa. Ndio maana sometimes wanasema kichaa yule, ili kuficha nini? Kusema ukweli. Ndio maana nikamwambia mimi ni kichaa msema ukweli. So inapokuja ni kwamba wao wanachokifanya, Fiesta siwezi kuimba kwa sababu ni ya kwao. Lakini wewe sasa hivi ukiandaa tamasha wanakuambia wasanii wako 10, toa jina la Konki Master ndio tutatangaza show yako. Kwa unajikuta mimi nakosa show. Ushani, na wewe unahitaji promo. Sio, umeelewa point? So hakuna tamasha linalowauma kama mimi kuperform kama la Wasafi Festival, kwa sababu ni tamasha kubwa, linaonekana dunia nzima, linakuwa live, alafu nasepa na wewe mwenyewe ni shahidi, nasepa na sasa inawauma.
Kijiji. Kijiji.
So sasa hivi wanachokifanya wanatamani kabisa, kwa sababu East Africa Radio na East Africa TV wapigi ngoma zangu, ukija Clouds wapigi ngoma zangu, na mamluki wengine kwenye media tofauti tofauti. So kwa nini hawa Wasafi ndio wanampa jeuri huyu town? Kwa nini wanampa jeuri? Wanapiga ngoma zake kwenye TV yao, kwenye radio yao, kwenye matamasha. Kwa hiyo wanachotaka ni mimi kusambaratika na WCB. Alafu kwa akili zao zilivyo fupi kama za kumbikumbi, wanafikiri kwa Safi mimi yani ndio wananiweka town. Kumbe hata tumeenda miaka 10 ya Diamond Kigoma mpaka leo hatujawahi kukuta. Kila mtu ana mishe. Unajua mimi mwenyewe Mambas Entertainment, yani tuna mishe. Rayvanny utakuta ana mishe, Diamond ana mishe, unashanielewa vizuri? Yani si vile akili zao zinavyo watuma. Na ndio maana mtu anaweza akasema yule jamani mchawi, kumbe ndio anakuloga kila siku, anakushindwa, anasingizia we ni mchawi. So nachowaambia hivi, mtashindana hamtashinda. This is Mambas Entertainment.
Sawa. Blaza Konki, game ya Bongo Flava kama ambavyo inakwenda, wewe pia ni mtu ambaye unaitazama sana. Nataka uniambie wasanii wanne ambao ukiwatazama unaona kabisa hawa wasanii wapo kwenye game sasa hivi wanafanya poa, lakini kuna kivuli tu cha watu ambao wanawadanganya na muda si mrefu watakuwa makapi.
Wapo wengi, wapo wengi sana. Kwa mfano, nilitegemea WCB ni lebo imeanzishwa na msanii, italipa fare wasanii wote. Hiyo ndio revolution. Konde Gang kuanzishwa, sio hapo akina Ibra sasa hivi nikamwona Kiuchifu. Kiuchifu ametoswa kwa sababu kaambiwa na mamluki nayo majizi madikteta kwenye mziki, usiwe na Kiuchifu na wewe ukiwa naye tutakuzima. Kwa hiyo inabidi amkimbie kimya. Yaani mtu anakuacha kimya kimya kwa sababu kashagewa oda. Na ndio unavyoona studio kama za kina Bongo Records, wa kina P-Funk, wasanii wanaambiwa kina Professor J, wakina J Mo, kina Juma Nature ndio walikuwa ma heavyweight. So unajua yani Bongo Records ilikuwa na wasanii yani, lakini waliambiwa msirekodi kwa P-Funk hatutapiga. Nendeni kwa Alama, wote wakahamia kwa Alama. You know that. Kina TID yote. So kuna ile utumwa kwamba yani wewe unaweza ukawa tumetoka family friend, wewe ni mtangazaji kama hivi unavyonioji, mimi ni msanii, ukaajiriwa Clouds, mimi ni msanii, lakini ukawa Clouds usipige nyimbo yangu kwa sababu na tumetoka Kisesa, nyumba moja, tumelelewa na wazazi wetu pamoja. Kwa hiyo mpaka sisi na mimi na wewe tunachukia, kumbe oda imetoka wapi? Ofisini. Na ugomvi wa wasanii na media mara nyingi ni ile tusupport, tuna kimeo chetu, tuna show yetu. Ni kusupport vipi? Na unanipigisha show 8 alafu unaniambia wadhamini hajatoa hela. Huo ni utoto. Hata sasa hivi nyinyi jicho la uswazi, nendeni waandaji wa Fiesta na waandaji sio wa muziki mnene, kaulizeni, tunaomba mkataba wa Billnass, tunaomba mkataba wa Nandi, tunaomba mkataba wa Matonya, tunaomba wale. Hawana mkataba. Wao wakishasema oya tuna 500,000, ukubali hiyo hiyo. Alafu ukaenda kuichukua, kuna ile vikaratasi vinaitwaje vile, we cameraman, una saini pale, wanabaki navyo, unaondoka na hela.
Seni.
Kwa hiyo no contract. Ushanielewa? Kawaulize wasanii, je, mmeimba Fiesta Miaka 10. Naomba mikataba ya Fiesta.
Kumbukumbu za mikataba.
Za mikataba hawana, kwa sababu ni dictatorship. Mtu akiambiwa ni 500,000 ni 500,000. Kwa hiyo hao wasanii ambao mimi nawaona kabisa kwamba wanaenda kuangukia pua. Matonya juzi nimemwona eti nitapigana nao. Ulishakwisha. Yani wewe huwezi kupigana nao tena, kwa sababu kwanza principles za kupigana uzijui na hao watu. Hii system ni ndefu babu. Hii system inanyonya watangazaji mpaka ma DJ mpaka makameramani kama mdogo wangu kama hapa, mpaka wasanii, Shani Loves, mpaka waandishi wa habari wa magazeti. Tunahitaji kuwa unit. Unaona mamlaka ya Amerika miaka na miaka, mababu wale wenyewe hatuongelea wakina Jay-Z wakina nani wameandamana juzi, wakina Mayweather baada ya yule George Floyd kuuawa na polisi. Lakini revolution ile black community ilianza way back. Wazee walianzisha na sisi ndio tunatakiwa kuanzisha. Kwa hiyo mpaka imekuja TV na radio za Marekani, mablaki walikuwa wachezi. Hata kwenye timu ya taifa tu ya mpira black anaonekana ni nyani, hawezi kucheza.
Cheze.
Kwenye tennis, kwenye kila kitu ni wazungu tu. Mablaki wakakomaa wakakomando wakaanzisha BET, Black Entertainment Television. Na ndio maana ile TV inapiga nyimbo za mablaki tu. Ndio maana ile TV kwenye tuzo pale hauoni mzungu. Kuna Livot, kuna nini? That is a revolution. So we have to do this revolution. But a revolution we can, hatuwezi revolution ikatimia bila sisi kuwa na nini? Na unit. Utakuta weusi wako Clouds, utakuta wako EFM, utakuta wako Wasafi, utakuta wako Magic. Yaani wanachezewa tu kama malaya. Sio, umeelewa vizuri? Kama malaya. Jana mwisho wa siku anakuwa makapi. Na ndio maana unakuta eti leo haya majizi Clouds wao msanii wao ni Alikiba. Sawa? EFM msanii wao ni Harmonize. Hivi mnalijua vizuri? Eh?
Ndio.
Unajua? EFM msanii wao?
Harmonize.
WCB msanii wao?
Diamond.
Sasa hawa ndio wataendelea, kwa sababu mipango ya majizi ameshasema hawa ndio sio wakina Slay tena wakina nani. Kwa hiyo msanii kama Professor Jana anaenda pale anakuwa mfungu wa pazia, curtain raiser. Mfungu wa pazia Zwije Imozi mwana FM. Na ndio maana ukiangalia ile fiesta ya Clouds, mbona unacheka sana?
Fiesta.
Ile fiesta ya Clouds nilikuwa namsikiliza Diva anasema, "Hey, tuna wasanii 30. Lakini msanii wetu mkubwa ni nani? Harmonize.
Konde Boy.
Konde Boy. Hivi Alikiba pale ni nani? Jaymo ni nani? Ozu ni nani? Mwana FA ni nani? Shanielewa? Ile ni ujinga. Ni lazima tuheshimiane. Na ndio maana ukikuta Wasafi Festival mimi wananiheshimu, nafikiri tushai kuzunguka, unaona heshima ile inayogewa mpaka na perform mpaka na shuka. Na wakiniletea dharau mimi napiga chini. Ushanielewa vizuri? So mimi sijazaliwa na Wasafi. So umeshanielewa vizuri? Mimi sijazaliwa na Wasafi.
Saliwa na
Hata wakati mimi nimetoka na ile aye konki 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 masa, nilikuwa sijua na Diamond, sijua na msanii wote Wasafi. Wao ndo wakanipigia simu tuwe kwenye Wasafi Festival 2018. Kwa hiyo tumekutana, kila mtu yuko kwenye piki. Ushanielewa vizuri? Na ndio maana wananiheshimu na mimi nafanya na waheshimu. So hii mambo ya kuitwa kwenye show unakuwa makapi. Sasa ile show kama ya Fiesta pale uwanja wa Taifa, Harmonize na Alikiba wakagombana. Wanamwambia mwandaji ambaye ni Clouds. Alikiba anamwambia oya aanze kuimba Harmonize. Harmonize naye asema Simbi aanze. Yaani wanashindania nani aanze.
Alikiba.
Hiyo yote inatengenezwa nao majizi, na ndio maana watoto kuja kufa kwenye muziki ni rahisi sana, kwa sababu wanapigania vitu vya kijinga. Ni lazima Harmonize amheshimu Alikiba kama msanii unajielewa. Ni lazima Mbosso aniheshimu mimi. Toka 97 99 toka kwenye ile game, kama ana akili timamu. Lakini na ndio maana hata Ulaya, Marekani, ma legendary wasanii wakina Lil Wayne, wakina Thug Life, wakina nani wanawaheshimu wale.
Legendary. Uwezo ukakuta msanii wa sasa hivi wa hip hop anamdharau LL Cool J. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye tuzo za BET, matamasha makubwa, akiingia msanii wa zamani mpaka ukumbi wote wanasimama, ushanielewa kwamba legendary anafanya nini? Anaimba. Ushanielewa vizuri? Tofauti na huku. Na ndio maana nikikwambia mdogo wangu, nikupe kitu kimoja. Wasanii wa Tanzania hadi wamelishwa matango poli wakaamini kwamba Instagram ukiwa na watu milioni 2 basi wewe ni tajiri. Kumbe Instagram haina hela, hela ziko YouTube. Na ndio maana ukimwambia tu hata msanii posti, yani hakuposti, yani anakuonea wivu kukuposti kwa sababu ya Instagram. Unakuta msanii kakumbatia followers milioni 2, milioni 5, milioni ngapi? Lakini hapa mjini kote watu wanauliza hivi fulani yuko wapi? Sasa hiyo Instagram ya milioni 5 mimi na watu 6,000 imeibiwa ile ninayo hii 6,000, lakini dunia nzima inafanya nini?
Nakusaidia. Najua.
Nifuatilie, umeelewa vizuri? So we live your life.
Brother Konki, hapo hapo umeniambia kwamba wasanii wa Bongo inatakiwa waheshimu marejendari. Nataka turudi sasa kwa wale mashabiki, hususan mashabiki wa timu hizi mbili, WCB na upande wa Alikiba. Wamekuwa sana wakifananisha Diamond Alikiba, Diamond Alikiba. Unataka kutuambia kwamba inatakiwa hao mashabiki pia Diamond mwenyewe amheshimu Alikiba kama legendary?
Diamond hajawahi kumdharau Alikiba. Inasikika huko? Diamond hawajai kumdharau Alikiba. Na Diamond nakwambia kabisa leo kupitia Jicho la Uswazi, hakuna msanii anayependa wasanii wote tuwe pamoja, kwa sababu anajua wasanii wanachonganishwa wanagawanyika. Kwa mfano Konde huyo yuko na Jembe ni Jembe. Jembe ni Jembe ni jizi ile liko na Ruge, liko na Joseph Kusaga wa Clouds, si ni jizi tu ndio THT. Sasa kwa nini leo wanamng'ang'ania Harmonize? Kwa nini kawacha wakina Amini, wakina Lina na wasanii wote wa THT? Si ni wale wale tu majizi. Kwa hiyo hao wanaharibiwa kisaikolojia, ndio maana naweza kaambiwa usikae na huyu, usikae na huyu, na yeye akakubali. Sio machane, kwa sababu wasanii hawatambui thamani yao, yeye ni nani. Shanielewa vizuri. Kwa hiyo Diamond aje kumdharau Alikiba na wala hataki bifu, na ndio maana hata Wasafi Festival Diamond waga anajitahidi Alikiba afanye nini?
Awepo.
Uwepo. Ila yeye Alikiba ndo hataki kushikana hata mkono na nani?
Brother Konki, kichaa msema ukweli. Nataka leo tumalize kabisa brother, tuongee ukweli wote ambao upo. Bwana, kwenye Bongo Flava na Bongo Movie huku kuna watu maarufu ambao ni watoto wa kike. Walipata umaarufu hapa katikati, lakini sasa hivi pengine wengine wameshuka na wengine wapo. Wasanii wa kike maarufu, iwe kwenye uigizaji au kwenye mziki, ambao unawaona walishika nafasi, lakini sasa hivi wamekuwa vikongwe, yani vizee, hawana tena nafasi kwenye sanaa wa kike. Yani ni makapi nao.
No, kwa sababu ngoja nikwambie mdogo wangu, makapi yanasababishwa na we mwenyewe ufikie kuitwa makapi. Lakini naamini uigizaji, mziki, unaimba mpaka unakufa. Unaanza mtoto mdogo, kama unavyoona mtoto wa Will Smith, unaona wake kina Justin Bieber ni wadogo. Ulimuona hata ule aliyecheza movie ya Home Alone ni mdogo, lakini leo ni mtu mzima. Kwa hiyo mziki, uigizaji ni maisha yako, kwa sababu ukianza kijana utaigiza sehemu za ujana, ukianza ni binti utaigiza sehemu za mabinti, ukifikia uzee basi utacheza sehemu za mzee magari, za mzee majuto, za neno chana vizuri. Lakini tu wenyewe wasanii nafika hatua kwamba kutokana na figisu ana give up, anakata tamaa, anaona potelea mbali. Lakini Bi Kidude, si unamjua Bi Kidude? Alianza hana bikra muziki mpaka amekufa hana meno. Shanaelewa vizuri. King Kiki sana imba hadi leo. Ni sawa sana mimi waweza ukaniambia wewe Konki umepita na wakati. Mimi na yani mpaka nakufa naimba. Na mziki na uigizaji inategemea umri wako. Leo mimi hapa nina miaka 40. Siwezi kuanza kuimba laba yangu kali. Hiyo waimba akina Young Dee.
Laba yangu kali.
So umeelewa? Sijui t-shirt yangu kali, hivyo ni vya watoto hao hapo, unaona. Lakini mimi sasa naimba nyimbo za utu uzima, watoto wangu ndo wataimba hivyo, sijui nimetinga Gucci, sijui nini. Kwa hiyo yani unaenda na uko wapi? Umeelewa vizuri? Lakini mziki, uigizaji hauna muda.
Ni mpaka watu ukiota mamvi unaweza ukaimba, unaweza ukaigiza. Kwa hiyo wao tu wanafanya, nishakuwa mtu mzima, ngoja niache. Lakini tuko na Bihindu si mpaka leo anaigiza. Si kuna yule mama anaigizaga na mzee Magasi anaigiza. Sasa si watu wazima, lakini walianza wakiwa mabinti wadogo. Yeah, hivyo
Sawa, hapo hapo Konki, ambao sasa unawaona pia wana umaarufu, lakini umaarufu kama wameupata tu, hawana vile vipaji halisi. Yaani aidha anaimba au anaigiza, lakini unaona kabisa humu ni upepo tu ulimpitia akapata ili jina.
kwenye mziki.
Iwe kwenye mziki au kwenye uigizaji, lakini unaona kabisa ni mtu maarufu ambaye yani umaarufu umempitia tu kama upepo, hana kipaji chochote.
Nanitafutia kesi. Oya.
Watatu tu bro. Watatu tu bro. Basi nakupunguzia wawili. Wawili bro. Yaani ukikaa ukiwatazama kabisa unaona ni maarufu, wanafahamika kwenye mitandao, kitaani, lakini unaona kabisa da umaarufu wao kama umewapitia tu.
Adamu Mchomvu. Adamu Mchomvu anaimba kila siku lakini atoboi. Pia anapata opportunity ya kupanda jukwaa la Fiesta, anaimba watu hawamuelewi. Na yuko radio kubwa. Shanielewa, yuko kwenye Kwa hiyo watu wa design hii ndio wana nyota za punda, yani fikisha mzigo au wana nyota ya panya. Na ndio maana panya paka akimwona anataka kumla, binadamu anataka kumuua. Yani panya yeye ni mbwa anataka kumgandamiza nini panya. Kwa Adamu Mchomvu ana nyota ya panya, ni bora achane na mziki astike kwenye utangazaji. Adamu wa XXL ya Clouds FM aachane na mziki kwa sababu yani hakubaliki kwa sababu ana nyota ya punda. That's it.
Wa kwanza huyo ni mmoja, nimekwambia wawili. Huyo ni mmoja. Tumalize wa pili, maana nilitaka watatu kidogo ukasita, nikataka wawili. Huyu wa pili tutafute wa kike ambaye unaona ni maarufu sana na anasumbua sana mjini kwenye Instagram, anatupa fujo, lakini umaarufu wake unaona kama umempitia tu.
Hapana, watoto wa kike naheshimiana. Wewe kaushi.
Basi tutafute wa kiume. Wa pili tumalize.
Hamna, ni Adam tu.
Adamu tu ndio unaona maarufu wake umempitia.
Kwa sababu anaforce muziki lakini nyimbo haziendi, ameshatoa nyimbo 10 alafu huko kwenye redio kubwa. Ushanielewa? Hata watangazaji wenzio hawapigi kwa sababu unaimba upuuzi. Kwa hiyo it's better astiki tu kwenye utangazaji. Sio, unaelewa point? Wewe nyimbo ngapi za Adamu ushaisikia? Sasa ulishasikia hata kaenda Ifakara kupiga show?
Adamu hajaenda hata Ifakara kupiga show.
Umeshasikia? Adamu ushasikia kaenda hata Chalinze? Eh? Ushasikia Adamu?
Sijawahi.
Shehe kusikia Adamu Mchomvu kaenda Ukerewe?
Sijawahi kusikia.
Kahama Geita?
Labda wananchi wanaoangalia watu waambie. Blaza Konki, hapo sawa, umeniambia huyo mmoja tu. Sidhani kama kuna mwingine ambaye humuoni kwenye hilo, tuachane nalo. Nataka kufahamu pia unapokuwa katika mtandao wa Instagram ambao unajua unautumia sana, ni mtu gani maarufu ambaye huwa ukiona vitu vyake binafsi yani huoni, hupendi yani kuona vile anavyozungumziwa labda kwa ubaya, na unatamani watu kabisa waache kumzungumzia kwa ubaya huyo mtu?
Yeah.
Yaani ukiona posti kabisa huyo mtu amepostiwa na mtu amezungumziwa, amemdisi, amefanyaje, unaona kabisa hamtendei haki.
Yaani watu wamtendea, ila yeye ana haki ya kufanya hivyo au ni mzuri.
Kumdisi. Yani yeye ni mzuri tu, yuko safi, watu hawatakiwi wamdisi.
Yeah.
Yaani kama Konki wewe huwa unakutana sana na watu Instagram huwa ambao unakuta mtu anakuzungumzia tu vibaya, anakutukana, lakini unakuwa huna time nao. Sasa kuna msanii mwenzako ambaye huwa pia unaona akitukanwa kwenye mtandao binafsi kama inakuuma hivi, alafu unaona yeye hastahili kutukanwa.
Nani official nai mnyama mkali. Mshua kanai katoto kazuri kanajitaga mchina kenyewe katoto ka Dodoma. Official nai
Sasa brother Konki, cha mwisho nataka uzungumze na wale mashabiki zako ambao wengine hawajapata nafasi ya kufahamu Instagram account yako mpya, lakini pia wanatamani kusikia kipya kutoka kwa Konki kwenye muziki wa Bongo Flava. Zungumza nao.
Ya mamba DUDUBAYA oil chafu mbabe wa vita kichaa msema ukweli. So hapa niko jicho la uswazi. Akaunti yetu ameshasepanua kitu na akaunti mpya Dudubaya underscore mamba underscore chafu. Ni follow pale, harakati zinaendelea mpaka tone la mwisho. Mamba za truth, hatukubali kushindwa, tuna silaha zote za maangamizi. Kwa hiyo kuna mangoma juu ya ngoma, lakini bado BASATA na wizara wametufungia. Kwa hiyo nimesha apologize, lakini wao wakiamua kuniachia basi na mimi nakinukisha. So tuendeleane kuombeana. Mungu alisema tuombeane sisi kwa sisi na tumtukuze Mwenyezi Mungu. Hakuna maisha bila Mwenyezi Mungu. We live your life man. I am Konki, Konki, Konki must.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.